Habari, leo ni siku ya Jumapili nyingine, asubuhi mulua, tumeamka salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Katika chaneli ya Afya Leo, leo nimeamua kutoa somo kwa njia ya sauti tofauti na njia ya maandishi. Huenda kuna wakati wengine watu wanachoka kusoma, lakini nitakuwa nachanganya masomo kwa njia ya sauti na kwa njia ya maandishi. Nataka nizungumzie kitu kimoja. Mtu umekuwa ukipata na dalili zinajirudia rudia mara kwa mara, dawa hazifanyi kazi, unajiuliza nini kinaendelea mwilini mwangu? Unakutana na usaha kwenye uume, maumivu makali wakati wa kukojoa. Mwanamke unatoa uchafu wenye harufu mbaya ukeni, dawa za kuweka chini umetumia lakini wapi? Vaginal candidiasis inakutafuna, UTI haiponi hata baada ya antibiotic, sindano umechoma lakini wapi? Unahisi ni gonorea au UTI sugu. Badala ya kwenda hospitali kufanya vipimo, unaamua kukimbilia duka la dawa mbali na mtaa unaoishi kwa aibu au hofu kubwa. Unapewa Azuma, unapewa na Cipro. Baada ya siku 6 unaanza kuona mabadiliko, unaanza kuamini umepona. Lakini baada ya wiki moja, wiki 2, dalili zinarudi tena. Safari hii unabadili duka, unabadilisha njia, lakini dawa ni zile zile. Azuma unapewa na doksi. Mwingine atakwambia choma sindano siku 5 au siku 6. Kwa kuwa tayari umeshazoea dawa, hutaki hata kusikiliza ushauri. Unafanya kitu hatari mno, unajitibu bila vipimo. Swali ni moja tu, unajua nini kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Antimicrobial resistance au AMR? Unajua nini kuhusu hili? Narudia, unajua nini kuhusu antimicrobial resistance? Kama hujui basi nikwambie, maana nimechagua kukuelimisha. Wacha nikupe elimu hii. Dawa kama ciprofloxacin, doxycycline na azithromycin, mtaani mnaita Azuma, zinapokuwa zinatumika hovyo bila vipimo, bila usimamizi wa daktari, vimelea mwilini vinaanza kujenga kinga dhidi ya dawa hizo. Hicho unachokiona kupona kwa muda tu, ndani ya mwili wako vimelea vinaendelea kuwa sugu, vinabadilika, vinaimarika. Siku moja hata sindano ulizoshauriwa uchome kwa siku 5 au siku 6 zitakaposhindwa kufanya kazi, utakimbilia hospitali ukiwa taabani na hakuna antibiotic itakayokusaidia. Mbaya zaidi, hutomtibu mkeo au mpenzi wako, hata kama hakuonyesha dalili, alikuwa mteja wa kimya kimya, na sasa mnabadilishana vimelea vya usugu kama zawadi ya sumu. Usugu wa vimelea dhidi ya dawa si hadithi, ni ukweli mchungu. Fanya vipimo kabla ya kutumia dawa. Usitumie antibiotiki kwa mazoea au bila ushauri wa kitaalamu. Weka kando aibu, chagua maisha. Kumbuke mpenzi wako, mkitibiwa wote mnaepuka kurudishiana ugonjwa. Narudia, mkumbuke mpenzi wako, mkumbuke mke wako, mkumbuke mume wako, mkitibiwa wote mnaepuka kurudishiana ugonjwa. Zingatia, usitibu kabla hujajua tatizo. Dawa isiyo sahihi hujenga usugu. Usugu huu ni hatari kuliko ugonjwa wenyewe. Badilika leo, chagua afya, chagua elimu, chagua uzima. Ni mimi Mr. Afya Leo, nimekupa elimu hii bure pasipo malipo yoyote. Nawapenda na muwe na Jumapili njema, lakini kama una tatizo kama hili nilolisema, unaweza ukanitafuta, nitajua namna ya kukusaidia. Asante na karibu sana Afya Leo.